Ni Mr. Official Lorenzo Mnyama OG, mtangazaji wa EPA TV. Ni EPA TV ambayo inakwenda kuleta habari kemkem, utakwenda kuenjoy mambo mengi sana ukiwa nasi. Okay, tuanze na salamu nyingine nafuata. Habari size kaka?
Salama.
Ni kwema.
Kwema.
Kisha zinasemaje?
Sure.
Labda ndugu jamaa na rafiki angetaka kujua jina lako, wale ambao hawakufahamu labda wanaweza kukufahamu kwa majina gani?
Mi naitwa Jackson wa Kizazi Kipya.
Ndio. Na kikubwa zaidi ambacho kimetuleta hapa mbele yako, tunataka kujua nini ya kuna competition ambayo imeandaliwa hapa inaitwa Trending Award, na ukiwepo mmoja wapo wale ambao wamewekwa kwa wawanizi wa tunzo hilo ya Best Comedian, labda kiupande wako umechukuliaje hatua hiyo?
Mi sioni kama kuna tatizo ili kuweza kuniweka kule kuweza kuwania hiyo awadi. Sio shida, sioni kama kuna shida yoyote zidi ya mimi kwa upande wangu ndo ningeona labda ningewekwa japo hata jaji kuliko kuwekwa kuwania, lakini kwa sababu wao wametaka iwe hivyo, sioni kama kuna tatizo.
Na watu wengi hususan wamezungumzia hilo jambo sana kwamba kuna makinda ambao wangetakiwa kuwekwa, sio kwamba Jackson wa Kizazi Kipya watu wamuone tena naye amekwenda kuwania tunzo la Best Comedian, yani hiyo haijawapendeza zaidi wengine. Labda kwa wewe unaweza kuambia nini wale ndugu ambao labda hawakupendezwa?
Aseme inapendeza kwa sababu nao pia ni binadamu, walifikiria, walikaa wakafikiria, wakaona hiyo hivyo, na lingine huenda wameona hapa sijawahi kuchukua tunzo ya yoyote kwa hapa kambini, yawezekana labda ndio wameona ni vyema labda sasa waweze kuniweka ili niweze kuichukua hiyo, yawezekana.
Lakini kiukweli kutokana na level yako wewe kama wewe unavyojijua, unajua kila mtu anajifahamu mwenyewe na kujitambua. Kwa level yako ambayo unayo kabisa kweli ni ya kulinganishwa na watu kama ambao labda umelinganishwa nao.
Yeah, inawezekana, maana sanaa siku zote wanakuambia sanaa ni kama karata. Inakuchanga, unaweza ukapata ukakosa. Kwa hiyo sanaa watu yani mtu unaweza ukamovertake mtu mwingine kwenye sanaa hiyo, inawezekana kwa sababu mimi ni mengi niliyafanya na mengi ninayoyafanya, lakini Mungu ana uwezo wa kumleta mwingine kuyafanya mengi makubwa zaidi ya yale aliyoyafanya. Kwa hiyo vipawa vipo hivyo. Sioni kama kuna shida wale ifikia hatua walinganishwe na mimi. Sioni kama kuna tatizo, lakini walikaa wakafikiria wakaona basi hawa wako vizuri, wako kwenye trending sasa hivi, mambo yao yanaenda, wanawafuatilia kama ninavyofuatiliwa na mimi pia. Kwa hiyo wakaona ni vizuri waweze kutuweka wote kwa pamoja tuweze kuwania hiyo tunzo. Sioni kama kuna shida kwa upande wangu. Ni sahihi, lakini pia niwaambie kwamba niwape wale hongera sana ambao walifikia hatua ya kuja kushindanishwa na mimi. Mungu awabless sana, maana si jambo rahisi.
Ndio.
Sisi nikikumbuka kama mimi mfano nilivyoanza sanaa yangu hadi nimefikia huku niliko sasa hivi, tulisota sana, kwa tulikaa muda sana ili ufikie wadie tunzo na watu ambao kidogo wako down au wako level sana juu zaidi yako, inakuwa ni ngumu, lakini wao inakuwa ni rahisi kwa sababu ni hivyo sana. Sasa hivi inakuwa na utofauti fulani. Kwa siwezi kushangaa sana wala siwezi kuona kuwa walikosea sana, hapana. Waliangalia yani movement wao uko vipi. Kwa hiyo niwape hongera kwa hiyo.
Yeah, ni kama hivyo. Na kulingana na mtandao, maana mtandao unasema sana. Kuna vijana ambao wanaibuka na wengine labda style ambazo ulikuwa unazitumia wewe ndio wenyewe wanazitumia sasa hivi, na afu bado wanasema kwamba sasa hivi yani wewe unatakiwa ukasome sana kufikia kiwango chao, na wakati wenyewe ndio wanaiga, afu na ukija kuangalia umma wengine hawajafurahiwa na kitu kama hicho. Labda kwa wewe kama wewe mwenye umekuwa ni mfano wa kuigwa kwa afu wanakuiga wewe na bado wanazidi kutupia maneno, labda wewe unajichukuliaje na unakuwa unasikiaje ukiona watu kama wanaongea?
Mimi siwachukii.
Ndio.
Mi naona ni sawa kwa sababu wale ni role model wangu. Yani ni kama wao ndo wananifuatilia mimi. Yaani si sasa, hebu imagine kuna fake na OG. Siku zote ukishafanya kitu kikubwa lazima ufuatiliwe. Na Waswahili pia wanakuambia mti mzuri Uache kupigwa mawe, mti wenye matunda mazuri lazima. Maana naona hata hapa watoto wetu nasikia kukingwa, kila mmoja anaenda kutupia tupia tu, maana kuna tule tu mbegu mbegu fulani au tu matunda fulani ambayo tunewiva tu tutamu. Kwa mimi ni mtamu na nilifanya kitu kizuri, niliwatengenezea njia, nikawaonesha kuwa njia nzuri ya kupitia ni hapa, kuweza kutoa stress kwenye ndugu zetu, kuburudisha dada zetu, mama zetu. Kwa hiyo walivyoona njia hiyo ni sahihi, na ndio maana wanaifuatia wao pia. Kusema kuwa wananiiga mimi watu wenyewe waishajua kuwa wao kwanza wananiiga mimi, waishalielewa, waishalitambua hilo. Kwa hiyo pana utofauti mkubwa kati ya Jaki na wale wanaomuiga Jaki. Huo utofauti lazima uwepo. Maana Jaki ana staili zake ambazo kidogo zina mauondo fulani tofauti na wao, na wao pia wana staili zao zina uondo fulani tofauti na Jaki. Kwa hiyo mimi siwezi nikawa kama wao na wao hawawezi kuwa kama mimi 100%, lakini kuna baadhi tu ya vitu fulani wataiga kutoka kwangu kwa sababu mimi ni mwanzilishi.
Kwa ni kama vile huwezi kumkopi mwalimu nani tekniki zake zote, lazima kuna baadhi utajiongeza zitakuwa tofauti za kwake na zingine zitakuwa kama za kwake.
Ya, wengi washakuwa sijui ni wajukuu, sijui ni watoto. Maana mimi na watoto na wajukuu. Sasa hivi ishakuwa vijukuu na vijukuluza. Kwa hiyo ni hivyo tu, lazima kuwalea. Kila mtu anajitafuta kwa njia yake, lakini kwa sababu mimi waliniona nafanya kitu bora kikubwa, na ndio maana walitaka kuniiga. Kwa hiyo siwachukii. Nawapa hongera, waendelee
Kwa hiyo unawaambia waendelee na kazi.
kama kawa.
Na kulingana labda na waongeze ubunifu.
Waongeze ubunifu zaidi. Zaidi.
Kwa labda hawajafikia, lakini unaona wanakuja lakini bado hawajafikia ile level.
Ifikie hatua hadi watu kwanza wameshaanza kuwasupport na kuwasikiliza, kuwafuatilia vizuri. Ina maana wameanza kuja vizuri. Sasa waongeze juhudi na bidii. Wa focus sana. Yeah.
Alafu na wengi wanalalama kwamba hapa ndo watakapomjua nani ambaye atakuwa ni Igwe. Kwa lile neno wanasemaga wa Nigeria kwa Igwe ndo kama sijui ndo mfalme sijui ndo nini. Kwa kutokana na hapa ili tunzo best comedian labda wataibuka wenyewe kuwa washindi kidedea pale, na wewe utakuwa upo pale tu kutazama. Labda sijui unajipa pasenti ngapi kutokana na tunzo hili.
Wakisema wapewe tunzo wao ni kama wapanaji tunzo watanionea mimi. Ni kama kunionea tu kwa sababu wanaelewa na wanajua wale ni watoto wanaoiga baba. Sasa inakuwaje mkampeleka mtoto akashindana na baba? Yaani inafikia hatua ukimnyima baba ule ushindi, ina maana umemkosea heshima. Umemkosea adabu baba. Maana mtoto atatamba huko mitaani, mwisho wa siku ataanza kumtusi baba tofauti. Kwa hiyo nikisema wale ambao wanatoa tunzo wakiwapa wao, watakuwa mimi wamenionea na kunishusha heshima kwa wanangu.
Yaani kama nikushusha hadhi yani.
Kwa wanangu, wakati ni kitu ambacho akimechi. Kwa hiyo mimi na 100% ya kuchukua mimi tunzo.
Kwa hiyo tunasema tunzo tunaliandaa, labda siku ambayo itafikia hiyo mwezi wa 12 tutashuhudia pale ukichukua ushindi.
Yeah, mimi yani sina wasiwasi, najua hiyo ni ya kwangu.
Yeah. Alafu na huku watu wanazungumzia kwamba wanafanya kwa kuangalia kile kinachotrendi kwa siku hizi, hawaangalii labda zamani alifanya nini na nini, ila sisi tunatoa tunzo kwa sababu gani? Ya kuangalia wamefanya kazi gani na kazi zipi zimetembea na ipi ambayo imetrendi sana.
Yaani wao hata wafanye kazi za aina gani, hamna kazi inaweza ikaenda tofauti na kazi yangu. Sidhani.
Kuna muda
Maana tukiangalia kwenye trending za kazi kama hivi, na kazi nimeituma mtandaoni ina case sijui tatu kwa siku, sijui lisaa, sijui ilianza kwa masaa sijui mangapi, ilikuwa na case sijui ngapi.
yeah.
Hivi imagine nani mwana comedian au tuseme mwanasanaa yoyote ambaye anafanya sanaa ya uigizaji ana uwezo wa kufanya hizo hapa kwa sasa, inakuwa ni ngumu.
Yeah, kidogo ni mchana sana.
Tukienda trending za movie ambazo zina trend na kufanya vizuri mtaani, nazo nyingi tu ambazo kila mwaka nikifanya lazima itaenda.
Ndio.
Haswa zaidi kama huu mwaka haujaisha tu, nimetoa Mkimbizi. Sidhani hivi kuna movie gani imeifunika Mkimbizi? Sidhani.
Ndio.
Tuachane na Mkimbizi, nimetoa nyingine sijui inaitwa Sungusungu.
Ndio.
Hivi niambie kuna movie gani au mwanakomedia gani alifanya kazi kubwa ikaizidi hiyo Sungusungu? Hamna. Sasa hivi nina hii Tapeli na yenyewe bado ina sijui masaa tu, kesi sijui ngapi hizo tatu sijui ngapi. Hivi nani sasa atafanya zaidi ya kile nilichokifanya au ninachoendelea kukifanya? Kwa hiyo ndio maana nimesema mimi wakisema kutokunipa hizo tunzo ni kama kunionea.
Na hapo unajua unafanya kazi kwa vipengele viwili, kuna comedian na kuna serious movie.
Yeah.
Labda wewe vipengele vyote upo kipengele kimoja tu?
Mimi siwezi nikajing'ang'ana kwenye vipengele vyote. Japokuwa komedia zangu mimi zinakuwa na userious ndani yake. Maana sifanyi komedia tu yote. Hata ukizingatia nao act nao, si wote wanaofanya comedy. Unakuta ni mimi peke yangu, lakini unakuta wengine wote au tunakuwa wawili watatu ambao tunafanya comedy, lakini wengine wote mle wako kwenye userious. Kwa hiyo mimi naweza sema kuwa engo zote kwenye movie yangu nazifanya. Nafanya drama, serious na comedy. Zote nazifanya kwa mkupuo. Lakini kwa sababu siwezi penda nikajimilikisha tunzo zote kwa pamoja, mimi wanipe upande mmoja tu, wote ule watakaona kuwa huu ni upande unaomfaa, haswa zaidi kwa upande wa comedy. Maana sioni.
Maana tukitazamia movie ambazo umezitoa hivi punde zinatembea ndio, na zingestahili kukaa kwenye sehemu yake, yani ungetakiwa uwekwe yani matabaka mawili kabisa. Ila ukiwa umeweka tabaka moja itakuwa ni kama vile hawajakutendea haki, maana yote unayofanya na yote yana trend. Na wamesema ni trending award.
Yeah.
Chochote kile kinacho trendi ukiwa hakina mpinzani, hicho ndicho kinachochukua tunzo. Na labda wewe ungependa kuwashauri nini labda?
Mi ushauri wangu ni watu wakae makini waweze kuangalia, maana kuna wengine wa tunzo zinatolewa aina mbili.
Ndio.
Kuna tunzo kabisa inatolewa kwa uwaki na uhalali, na kuna tunzo zingine zinatolewa kwa ajili ya jamaa.
Ndio. Ndio.
Yaani huyu ni jamaa yangu, ushikaji, Jackie ni mshikaji wangu, siwezi kumnyima hii tunzo.
Yaani ushikaji. Ndio.
Yaani huyu hata aseme vipi, mi nishai point inaenda kwa Jackie. Kwa sababu ni nani? Ni mshikaji.
Ni mshikaji yani.
Kwa hiyo wasikae wakiangalia hicho, bali wakae waangalie kile ambacho wamekihafiki kukifanya wao kama wao.
Ndio.
Hiyo itawasaidia sana.
Unasema Jackie unaweza kuwa kama jaji, na umesema wewe unatamani ungesimamia kama kuwepo kuwa kama jaji. Na labda tungetaka tutoe, yani katika vipengele vyote kuna kipengele kimoja ambacho watu wengi wanakizungumzia sana, ambacho wengi hushindwa kuchagua wachague kipi waache kipi.
Yeah.
Hapa kuna nyimbo ambazo zimetolewa nyingi sana, nasema best collaboration. Labda wewe ungetaka kuipa nyimbo gani labda ushindi? Nyimbo ni nyingi, nadhani na wewe umeshaziona.
Kwa mwaka huu
Ndio.
mi sioni kama kuna nyimbo mwaka huu.
Pale kuna Maadui, kuna Mbembe,
Kuna Mbembe, kuna nini nyingine?
kuna Maadui, kuna nyimbo nyingi sana.
Sasa mimi hizo
Mibamba, yani ziko nyingi sana afu watu wengi wanazungumzia tama.
mibamba sijui to elemo mibamba, hiyo nimeisikia hiyo kidogo at least.
Yeah. Yeah.
Nimesikia hiyo at least. Lakini pia na hii Mbembe na yenyewe pia nimeisikia na yenyewe at least, lakini sioni kama kuna mziki mwaka huu. Mimi ningekuwa jaji ningesema hamna mziki. Maana trending zilikuwepo hapo mwakani.
Ndio.
Watu ilikuwa ukipiga unasikia hadi sikio linauma, yani unasema jamani jamani. Lakini kwa sasa hivi kwa mwaka huu sidhani.
Kwa labda wasanii mwaka huu hawajafanya chochote.
Hamna chochote walichokifanya. Hakuna juhudi yoyote ile ya wasanii walioifanya kwa mwaka huu. Lakini mwakani hapo, mwaka uliopita wasanii walijitahidi sana. Walifanya mambo mengi, walifanya matukio makubwa, walifanya video nzuri, walitengeneza nyimbo nzuri ambazo hata wazee wengine sasa hivi hawakubali kuzitoa kwenye kadi memory zao.
Ndio.
Zinakuwa zipo hizo ngoma. Unakuta mzee hadi sasa hivi bado tu anausikiliza huo wimbo. Yaani wimbo haufi.
Ndio.
Wimbo bado hupo unaishi. Ni kama ngoma yangu mimi, nijianze mimi mwenyewe na ngoma yangu inaitwa Toke Mbeto, hiyo ngoma haifi.
Ndio.
Hebu imagine ni ya mwaka gani na kwa nini tunzo sikuipataga ya trending?
Umeona eh? Yaani kuna vitu kama ujamaa fulani hivi, umeona? Yaani mtu ukisema ukae uchunguze vitu utakuja kujikuta kuwa tuzo zingine hizo zinaenda kwa ujamaa fulani hivi.
Ndio.
Maana hiyo ngoma yangu hadi sasa hivi haifi.
Bado inaendelea kuwika.
Afu ina miaka takriban miaka sijui inakaribia miaka sijui kana inawezekana ina miaka hata 4 au 3 hivi.
Ndio.
Na hiyo ngoma haijawahi kuchukua tunzo hata siku moja, lakini ni ngoma hadi sasa hivi bado inawika.
Bado inatembea.
Na hata kwenye account YouTube ukiangalia bado kabisa inafanya kazi vizuri. Bado watu wanaitazama, viewers zinaendelea kupanda kwa ngoma hiyo hiyo moja.
Yaani mambo yanazidi kwenda yanakuwa na shamiri kila siku, na wakati nyimbo zinazokuja kuchukua tunzo yani zimeishia kutumika siku 2, 3, 4.
Yani za ajabu sana.
Yeah.
Unakuta nyimbo sijui ya siku 3 2 imeisha, nyimbo imekufa ndo ilichukua tunzo. Lakini kuna zile ngoma ambazo hadi sasa hivi bado zipo na zinafanya vizuri, ina miaka hadi 4 3 bado inafanya kazi na haijawahi kuchukua tunzo hata moja.
Yeah.
Hiyo inawekwa pembeni. Ila wanachukua sijui kama ndo kama ulivyosema hizo ngoma zinaitwaje twaje zile ulizotaja taja hapo.
Mbembe.
Kama hizo yani hivi unaisikia tena hiyo? Hiyo imeenda, imeshaisha, yani tumeizika. Yani itafikia huo mwezi wa 12 unaosema ambapo tunaenda kupewa nani, haisikiki tena.
Ndio. Tunzo hizi.
Lakini ngoma yangu mimi ile ya Toke Mbeto bado itaendelea kusikika. Umeona bwana?
Ndio.
Kwa hiyo kuna miziki inayoishi na miziki inayokufa. Ndio maana nimesema hapo mwakani kuna watu walikuwa naimba mziki mzuri, lakini kwa sasa hivi hamna.
Ndio.
Yeah. Hakuna mziki unaoisha.
Kwa labda unaona ni tatizo huwa ni kwa majaji wetu ambao wanajaji wanafanya kitu kiushikaji na kushindwa kuelewa sanaa ni nini au vipi?
Ndio nilichosema. Tunzo zinapanwa kiushikaji sana, ni kijamaa sana, yani tunzo inapanwa kiushikaji sana kwa sababu fulani ni fulani ni wakina nani?
Kwa hiyo wanashindwa kuelewa nini maana ya sanaa.
Huyo mwache bwana. Mtu unawekwa inbox huko.
Yaani unakuta kazi zako zinatembea, zinakuwa zinaenda viral lakini wanawekwa.
Lakini unawekwa chini.
Yaani
Yes. Yani maana tukienda kabisa kwa asilimia kwenye movie, kwenye mziki, watu tunafanya vizuri, lakini mara nyingi tunanyimwa tunzo.
ndio.
Japo hata zile tu za heshima za kusema jamani huyu tumheshimu kwa sababu alifanya hiki, alianza hichi, tunanyimwa. Lakini mimi namshukuru Mungu maana Kongo kidogo hawaniachi.
Ndio.
Bado nyumbani ni nyumbani na bado heshima ya nyumbani ninayo.
Ndio.
Maana kidogo tunzo zikiwepo kule huwa sikosi tunzo ya heshima nyumbani.
Ndio.
Maana wanakumbuka, wanajua kwamba sanaa yetu ilianzia wapi na imetoka wapi na tumefikia hatua gani na alosababisha hadi tufikie huku ni nani.
Ndio.
Yeah.
Na tukija kuchukuliwa kipengele kimoja hicho hicho kuambia sanaa ilianzia nyumbani, na nyumbani ulikuwa na watu ambao ulikuwa unafanya nao kazi, lakini kwa sasa hivi hapa kidogo kama tumeona wapo pembeni sana, unafanya kazi mwenyewe na yaani na baadhi ya watu wengine ambao umekuja kukutana nao huku na wale watu umewatupilia, sijui labda na leo unaweza ukatuambiaje limekaje?
Kuwatupilia watu ambao nilianza nao kule huku nimewatupilia.
Ndio.
Hamna, mi sijamtupilia mtu, sema waweza ukao na mtu afu unamkuza mwisho wa siku akakua, anaomba jiko lake, unampa jiko anajipakulia mwenyewe. Wakati mwingine usimbane sana mtoto unapokuwa unamkuza. Akikua mpe jiko ili aanze kufanya ya kwake.
Ndio.
Kwa hiyo hiyo sioni kama kuna kumtupa hapo. Hapo ni kumkomaza akili ili aendelee kupambana, asiendelee kuwa mzembe.
Ndio wanasemaga kweli, baba mwema lazima awe na malezi mazuri na mtoto.
Yeah.
Ingawa hata kama mtoto anaweza akafanya kitu akasema anaweza, lakini lazima pale mkono wa baba huo unashiriki siku moja moja. Labda kwako, lakini kutokana na kazi ambazo umezifanya sana, kuna watu ambao wamemisi kuona vionjo vya watu fulani, lakini wale watu wanakuwa kama vile hawapo kwenye kazi, inaonekana kwamba labda wameacha au vipi, au wanaendelea na hawataki kushirikiana na wewe kama vile.
Yawezekana labda kipindi ambacho mimi naingia location kufanya ya kwangu na jikuta kuwa hatupo naye au hatupo nao, wapo bize kwa kazi zingine tofauti.
Ndio.
Hiyo inaleta changamoto fulani ya kuweza kuto kuonekana kwenye hizo kazi zangu.
Ndio.
Lakini kama wapo ready na wao hawana ubize wote, wanaonekana kwenye kazi zangu na wakokota, nawaambia jamani, baba kashaandaa kitu, njooni wanangu tuweze kuchangia.
Ndio.
Ya, na sisi tunasema tumeshukuru kwa machache hayo ambayo labda leo tumekwenda kuyasikia kutoka kwako. Tungetaka hata neno moja uachie ndugu jamaa na marafiki ambao wanakufuatilia kupitia channel yetu ya EPA TV waweze kubaki nalo.
Kwanza nianze kwa mashabiki wa EPA TV, niwaambie kuwa endeleeni kusubscribe, comment na muwe tayari kuwa nasambaza linki kwa watu wengine ili kuwa napata habari nzuri za wasanii kutoka sehemu mbalimbali, haswa zaidi nyumbani camp. Lakini pia niwaambie, niwakumbushe kwenye chaneli yetu ya Jackson wa Kizazi Kipya, tayari tuna mzigo ushatua kule. Kama una stress, unahitaji kucheka, ufurahi, uenjoy, endelea kwenda kwenye ile channel ya Jackson wa Kizazi Kipya, subscribe, toa comment yako pale kama kuna ubaya wote. Pia like na endelea kusambaza linki yetu. Kuna movie kubwa nzuri ambayo inakuja kwa jina la Tapeli. Usichelewe, tayari wenzako washaanza kuangalia kule. Kwa hiyo ni vizuri na wewe fanya mpango, uende ukatoe japo stress, utacheka tu mara moja na utapunguza kitu kinachokusumbua. Maana dokta wa kutibu stress niko hapa.
I see. Yeah. Leo tumepata jina mpya, anaitwa Doctor wa kutibu stress. Tuko naye. Okay, tuseme asante ndugu.
Haya, karibuni tena.
Okay, asante. Na ulikuwa nami Mr. Official Drenzo Mnyama Oji. Asante kwa kuchagua EPA TV.